Hapo.
Shwari, niambie.
Wani good hapo fresh mwanangu kama kawa.
Ni freshi, karibu.
Kuna maandazi mwanangu.
Mandazi yapo.
Bei gani hayo maandazi?
Yapo ya 500, yapo ya 300, nisaidie bei gani?
Sikia sijui la 300 itakuwa. Sikia nisaidia la 500.
Sawa.
Achagua kubwa sasa.
Yote ni makubwa.
Hakuna. Oh, ila hapo la 300.
Ipi?
Hii.
Ili.
Sijashika hata chai hapa sasa hivi.
Sasa hivi ndo naenda kunywa chai, wengine washamaliza.
Ah, kwa niko shamba sasa nimeuza uza ni gani hapa. Nasema nipitie andazi hapa.
Hivi kweli unajua matukio yanayoendelea hapa kijijini kweli?
Kwa kweli hapana, mimi nashinda shamba hivyo tu, sielewiga.
Kijiji kimeshachafuka, uchawi umeshakithiri kabisa. Watu wanaishi hawana amani kabisa.
Mchawi tena wewe, unajua unanipa hizo ni habari mpya.
Wewe unaishi kijijini haujui hizo habari zinazoendelea hapa kabisa.
Ni yani ninavyokuambia mimi nashinda shamba kama hivi nimetoka leo Jumamosi. Yaani kuanzia Jumatatu huwa nashindaga shamba natoka ni jioni.
Sasa watoto wanazidi kupotea hapa kijijini, mambo hayaeleweki, uchawi umeshazidi.
Au ndo nilisikia mtoto wa mama Nandi nani sijui jabari yule.
Hapo chini hapo tu.
Pale hivi kwa mama Nandi.
Hapo hapo kuna mtoto juzi juzi hapa tena kapotea.
Yes. Mbona hii imeisha kuwa too much.
Inabidi sasa sijui tutaishije katika hichi kijiji.
Asika ngoja mimi nikanywe chai mwanangu.
Haya, poa bana.
Haya kuwepo.
Sawa.
Wa vipi bwana?
Shwari mwanangu.
Kawakawa.
Kama kawa mwanangu.
Za siku bwana.
Safi.
Ah, wewe na mashamba ya kuachi ma uko wapi? Au kwa umetoka kidogo nini?
Kuna shamba hapo katikati hapo ya nani hapo kwenye msitu kwa nyuma hapo. Nilikuwa nalima huko, nimelima hapo kama mwezi hivi, yani nashinda shambani ni gani.
Mwanao umekonda mwanao, unajua ulikuwa huko hivyo bana.
Sasa unaona hadi na mafua haya na nini.
Vipi Mm.
Safi. Mnaendeleaje hapa kijijini?
Ah, tunaendelea vizuri, lakini si unajua lile tatizo letu hao.
Tatizo gani mimi matatizo najua ni yangu mwenyewe, matatizo gani mnayoongelea?
Tatizo lilo nani kijiji kukumbwa na wachawi, bado hujapata taarifa hizo?
Kuna jamaa hapo nimepita dukani aliniambia hilo swala. Sasa nikachukulia wenda ni masiara au
Hapana, kijiji hichi kimesumbuliwa na wachawi sasa, na tunaendelea kusumbuliwa, watoto wanapotea bwana. Wewe kuwa unashindia mashambani tu kila siku, hata hujui taarifa hii ndugu yangu.
Nipo huko mwezi mzima, yani ukiniona hivi nimekuja ni leo.
Mm.
Nimepita hapo dukani nikasema ni pale hivi niende kwa mama Hamisi hapo. Nisikia kuna mtoto wake Hamisi amekuja.
Mwanao, kuwa makini sana,
Nikasema niende nimsalimie.
kuwa makini sana bwana.
Jamaa wangu sana yule jamaa.
Mm. Kumbe mnafahamiana fresh nini?
Fresh kabisa, yani yule tunafahamiana sana yule jamaa.
Sasa kuwa makini bwana, hichi kijiji sasa hivi hakieleweki. Shangaa ndugu yangu hapa, mwisho wa siku amepita na wewe.
Sasa nikakuta hata nywele sina.
Ni kweli kabisa. Sasa ngoja niingie hapa kidogo hapa bondeni hapa, si unaelewa tena eh?
Sasa nilikuwa naenda hivi, nilikuwa naenda hivi au nilikuwa naenda huko
Sasa tena unaniuliza ndugu yangu, wewe si ndio ulikuwa poa poa, ngoja twende.
au
Sasa inabidi twende kwa mganga ili tuweze kupata vijana wa kuongeza nguvu ili kuweza kupambana na hawa wachawi.
Ndio inabidi tushihitimishe hii swala.
Ni kweli, maana tusipofanya hivi.
Tena ameshamchukua na mbwa.
Hodi. Hodi.
Oa, karibu.
Wa wenyewe hapa.
Tupo mwanangu.
Ah, mtumishi.
Oa, niaje mwanangu? Shwari shwari.
Wakwema mtumishi.
Kama kawa.
Oh, umekuja nini mtumishi?
Ah, mimi bora nipo.
Ah, wrong time ago mwanangu.
Za siku nyingi mwanangu. Ah, shwari.
Ah.
Lini ulikuja? Ah.
Oh, nimetoka huko shamba mwanangu, sema nimechoka hapa mwanangu, maisha haya.
Ah, naona mliki siku hizi mtambo.
Kawaida kisimu cha 100,000 hapo dukani nikidaka hapo kuna boy aliniuzia.
Ah. Vipi lakini una?
Sasa sikia michongo inaendaje huko mjini mwanangu?
Ah, fresh kabisa mwanangu.
Ah, umepotea mwanangu. Au umeoa nini?
Ah, mi nipo. Mi yani nishaoa mimi.
Vijana hamueleweki.
Hebu ngoja kwanza nilete kiti mwanangu.
Ah, haina noma mtumishi. Ah, mtumishi huyu. Aisee.
Oa, karibu sana.
Asante mtumishi.
Karibu ukae.
Ah, shukrani mtumishi.
Oa,
Ah, mgongo unauma hapa.
na kijiji hichi kishakuwa cha ovyo hii sana.
Makazi mengi. Alafu hizi taarifa ambazo nasikia kwa kila mtu.
Mi mwenyewe nimeingia tu hapa na nasikia hizo taarifa.
Kila mtu nikikutana naye ananiambia masuala ya uchawi.
Eh, ah,
Mimi mwenyewe nilikuwa mchawi hapo zamani.
ushaga chaga.
Nishaga achaga hiyo sio michongo yangu sasa hivi.
Aisee, mambo yanaendaje lakini?
Safi mtumishi.
Da, tumepotezana siku, yani miaka mingi.
Miaka yani kuangalia hapo sasa hivi umenenepa. Sio kawaida yako mtumishi.
Nimenawiri sana. Ah, mjini yani,
Se.
sema mi nishagaoa mwanangu.
Kwa umeoa?
Mi nishaoa au nimwite shem nini?
Kwa sehemu tunapoongea hapo sehemu yuko ndani.
Shem yumo ndani.
Ah!
Eh? Mi ndivyo nilivyo.
Ah, mtumishi.
Oa, ngoja nimuite sasa.
Ah, wewe ndivyo ulivyo aisee. Ah, ina noma. Sasa nimuone huyo sehemu mwanangu.
Poa poa.
Aisee.
Anakuja, anakuja.
Anakuja. Sawa. Ah.
Karibu tupo.
Ah, sehemu.
Laki.
Ah, sehemu yake huyo.
Karibu shem, mambo
Safi sehemu.
mzima?
Ah, mimi mzima kwa kweli. Hofu kwenu.
Si wazima tupo.
Aisee. Asa huko mjini wewe.
Nzuri.
Mmetuzidi nini huko shehe?
Ah, huko kawaida tu.
Wala mpunga huko. Oh. Ami ndivyo nilivyo huwa sema. Aisee.
Wewe ni mwenyeji wa huku shem?
Ami ni mwenyeji wa huku ila sisiga huku nakaaga huko maporini na lima lima huko.
Sio mwanangu.
Mimi huwa nashindaga ni shambani.
Sema
Unaonekana mchangamfu kweli haya.
Ami huwa ndivyo nilivyosema.
ni ndivyo alivyo mtanashati sana. Zamani ndivyo tulikuwa tulivyo.
Sisi huwa ndivyo tulivyo mtumishi.
Au vipi mwanangu?
Ndivyo tulivyo.
Ah, kumbe wewe rafiki yako wa siku nyingi tu.
Ah, siku nyingi sana sema tu nilivyoingia mjini, kamwacha na yeye kwenye mihangaiko yake.
Yaani aisee. Yaani sasa hivi mimi nashinda shamba na lala shamba. Ndivyo nilivyo, sitaki
Unalima nini shem shambani huko?
Ndivyo ulivyo.
mahindi, yani kila kitu kinacholimwa dunia hii mimi nalima.
Ah.
Bwana ile tumbaku bwana. Walichoma ndio hivyo sasa, walichoma tumbaku ikawa ndio hivyo. Unaona? Tunaelewa tena mambo ya kichawi.
Sasa kwa nini walikurudisha nyuma sana mwanangu?
Tunarudishana kimaendeleo.
Kwa hiyo hukupata chochote.
Kweli
Haya hamna kila kitu. Ndio hivyo sasa nilivyokuambia, ndio haya yalitokea kijijini hapa. Kwa hiyo nikakasirika, nikasema hapa sasa hao wachawi tutawindana huku bondeni. Weza akanichomea tumbaku mimi.
Ukakata kabisa kulilima, sasa hivi unalima nini?
Na sasa hivi nalima mazaga, mahindi, maharage, miogo ya kupika ya kisasa.
Ah, kumbe na huko ipo.
Huku ipo tunalima wachache wachache, tunajua tena.
Sema nilitokaga
Kumi wengi si unaelewa.
kwenye weledi wa juu, kwenye professional na hivyo vitu.
Tunalima wenye dii mbili.
Sawa shem, wewe pambana tu hivyo hivyo.
Maisha ni kupambana, watu wanakufelisha, wanakurudisha nyuma.
Ndio hivyo, usichoke.
You know? Ndio hivyo, mimi naweza kakamulia mtu ndimu kwa kishundu yakaisha.
Hapo eti.
Ndo nishaamua hivyo. Tunakuelekeana huku tutauana hapa.
Na wewe kwa jinsi ninavyokujua.
Hapa tutakatana vichwa, tutapelekana sokoni huko vichwa nitauza.
Hamna shemu, usiwe na hasira za karibu karibu hizo.
Hakuna watu wananiuzi mimi. Na mimi huwa ndivyo nilivyo, ikiwa na hasira naweza nikakata mtu kichwa nikauza sokoni.
Ukauza.
Hata mtumishi hapa anaelewa.
Nakukubali sana. Naelewa sana.
Sasa sikia, mimi nataka niondoke kwanza.
Unataka uondoke?
Nishachemka hapa, nataka niondoke.
Sijui nikusindikize kidogo mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Mbona mapema sana shemu?
Kuna appointment hapo, kuna mtu naenda kukutana naye.
Sawa, karibu.
Shukrani.
Ah.
Kijana,
Mganga.
njoo. Kwanza nimeshajua tatizo la kijiji chetu, na mimi nimeshapona, hivyo nakutuma kwa mke wangu ukampelekea hizi taarifa, ukamwambia nimeshapona na atafute vijana wanne ambao wataweza kuja kupambana na hili swala letu hadi kule katika kilinge cha yule mganga. Na hili swala inatakiwa liwe la siri, wachawi wasijue. Sawa?
Sawa mganga.
Fanya haraka, kampe hizi taarifa mke wangu.